Kwa ndugu kuhani mganga ambaye ni mchawi wa hapa kijijini, ghafla huyu mtoto mdogo akatokea. Akaanza kusema, hauna mamlaka wala nguvu za kunizuia mimi, ni bora tu ukaendelee na michongo yako mingine kama kunyonya na nini, maana wewe bado ni mtoto mdogo sana. Haka katoto kalizidi kumkazia kweli kweli, kikisema kuwa lazima auawe na utawala wake wa hovyo uishe. Yaani wewe ndo unataka upambane na mimi? Likainua fimbo yake isee, wakaanza kuziminya pale, minyana sana isee. Mdogo akakosa nguvu akasepa. Huyu binti mashauzi jamani ni nani? Na huyu mtoto mdogo aliyekuwa anapambana naye ni nani pia? Na wamekosana nini watu hawa? Tukianze hiki chuma mwanzoni kabisa ili tuweze kuwajua zaidi watu hawa. Katika falme ya Obodo yuko huyu binti mashauzi aitwaye Aziama. Ni mkuu wa wachawi na waganga wa hii falme. Kupishana na huyu kijana akamtizama kwanza, kisha kikaumana isee, akaanza kumnyonga nyonga sana mpaka akafa. Yeye akapita kando yake kisha akasepa. Kwa nini huyu binti anafanya mambo kama haya? Jamani, bado mapema sana, tutajua tu huko mbeleni. Tuachane na hii falme ya mganga Aziama. Kuna hawa mabinti wawili, mrefu anaitwa Chidela na huyu mfupi anaitwa Kamsi. Wakati wanacheza, ghafla mamake na Chidela akaja. Unafanya nini? Unafanya nini Chidela? Nacheza na mdogo wangu hapa. Hakuna kucheza na huyu mbwa. Hii iwe mwanzo pamoja na mwisho. Nisije nikakuona tena unacheza na hiki kiumbe. Mama alipoona Chidela hamuelewi vizuri, akawatenganisha mikono pale. Akaanza kumfokea kweli kweli. Akamgeukia ndugu Kamsi na kumuonya kweli kweli aache kucheza na Chidela. Akamkwapua binti yake Chidela, akatoweka eneo la tukio. Sasa kwa nini huyu mama hataki Chidela acheze na Kamsi? Anyway, yahifadhi tu haya maswali, tutayajua tu huko mbeleni. Kijana wa mfalme katumwa aje amuite Aziama. Mfalme Igwe anamhitaji mno. Akasema kuwa namfikia muda sio mrefu. Akamruhusu mlinzi aende zake. Yeye alipogeuka tu akatoweka chapu sana. Mfalme waga anamkubali sana ndugu Aziama kama ni mganga mkuu sana wa hii falme na ni mlinzi kwelikweli wa miungu yao. Hata alipomwambia kwa nini falme imekumbwa na majanga ya njaa, mvua hainyeshi, yani ni ukame tupu, yeye alimdanganya mfalme kwa kumwambia kuwa mizimu imechukia mno, sasa inabidi mkusanye chakula mlichobaki nacho mniletee ili nikatoe dhabihu kwa miungu. Basi bana, wakakubali. Yeye Aziama akasepa zake. Igwe akasema kuwa emu andaeni hayo mazaga yote ambayo miungu inahitaji, kisha pelekeni huko kwa Aziama. Kwa kuwa Kamsi wanamtenga sana, hivyo basi alikuja kukaa kinyonge akiwa kwenye dimbwi zito sana la mawazo. Anawaza sana, yeye ni nani? Mama yake halisi yuko wapi? Maana huyu mama aliyekuwepo naye anamtesa kweli kweli. Akaona haya maswali yote ayahifadhi, ni bora atakaporudi mzee wake aje amuulize. Wakati bado yuko katika tafakari nzito sana ya maswali, ghafla radi na mingurumo mikali ikaanza kusikika angani. Akahamishwa kihisia, akahamishwa kimiujiza kweli kweli. Wakamtokea watu ambao wanaoijua asili yake. Wakamwambia kuwa wewe ni mtoto uliyebarikiwa na miungu, wao ni walinzi wake na wapo rasmi kwa ajili ya kumuongoza njia iliyo sahihi. Yeye asili yake ni kutoka katika falme ya Obodo, kule ambako kuna mganga Aziama. Maana hii falme ambayo yuko sasa hivi inaitwa falme ya Ibuza. Hivyo basi yeye inabidi akakomboe ule ufalme dhidi ya huyo shetani Aziama. Wakamjaza nguvu, miuwezo ya kutosha. Kimiujiza tu akahamishwa tena kihisia tu, akakontrol mvua ise ikaanza kunyesha, kwa kuwa yeye anaongozwa na miungu ya mvua, miungu ya maji. Maji yalimwagika ya kutosha sana pale. Aziama akatokea mtoni. Kwa kuwa kijiji kizima wanategemea huu mto kwa ajili ya masuala ya kunywa maji na nini, akadai kuwa lazima hawakomeshe wafe kwa kiu. Akayachafua yale maji ya mtoni ambayo ndo tegemezi kwa watu wote, akayatia oili mzee, tena oili chafu. Sijui ni nani ataweza kunywa haya maji. Hapa yeye akazidi kuenjoy kisha akatoweka zake. Aziama ana lengo gani na hiki kijiji? Au anataka watu wanywe oili? Hey!
Naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Kamsi haelewi kilichotokea, ameloana kweli kweli, ila yuko pale pale, anaona kama ni ndoto fulani hivi ameipitia kwa dakika kadhaa zilizopita. Mara mama yake huyu wa mchongo akaja. We Kamsi, unafanya nini hapo? Na kwa nini hujaenda kuchota maji? Ataka ende akazuiliwa pale. Hii nini? Umeyafanya nini maji yangu? Mbona umeroa? Haya ni maji ya mvua. Mvua imenyesha wapi? Na saa ngapi? Mbona mimi sioni chochote? Kamsi akashindwa kujibu pale. Huyu mama akasema kuwa kufumba kufumbua asimuone pale. Fata chungu cha maji kilipo, nenda kachote maji huko. Pumbavu mkubwa sana wewe. Mvua iko wapi? Mvua imenyesha wapi? Aka katoto katakuwa kamechanganyikiwa kabisa. Raia mmoja anakimbia kweli kweli kwenda kwa ndugu mfalme. Mlinzi alipotaka kumzuia, Igwe akamruhusu azame ndani. Mwamba anasema mto umeshaharibika, maji yamekuwa oili meusi kweli kweli, hayanyweki, yani huwezi ukayatumia katika matumizi yoyote yale. Da, maskini Igwe akamruhusu jamaa aende zake, kisha yeye atalitendea kazi hilo swala. Akamtuma kijana wake, kijana wake akakague. Kweli bana, akakuta maji yamebadilika kabisa, yani ni kama laana fulani hivi. Da, ise sio poa mzee. Huyu mwenye nyumba anampendaga sana Kamsi. Hasa mama huwa anachukia sana, anakachukia haka kabinti kakamsi. Kwa nini kanapendwa sana na baba mwenye nyumba kuliko hata wao? Wewe, nimekuuliza kuhusiana na binti yangu, unazugazuga tu. Bebi, kwani kuna kitu ambacho mimi sikijui? Sisi tuna mtoto mmoja tu ambaye ndo huyu hapa. Wakati wanaendelea na mazungumzo yao pale, mara akaja Kamsi kutoka mtoni. Yaani unamwagiza mtoto wangu akachote maji na jua kali hili lote, pia hata hajala. Emu we Kamsi njoo hapa. Kamuita mtoto aje yale pale chakula. Mama akawaka pale. Nimeandaa hiki chakula kwa ajili ya wanafamilia wangu tu. Emu Kamsi njoo ule chakula hapa. Hakuna mtu anayekula msosi hapa. Yaani anatumalizia chakula tu. Yaani inabidi kaende kalikotoka bana. Hatuwezi tukaendelea kukatunza katoto ka mtu hapa. Naambie ukweli kuhusiana na huyu mtoto. Kama ni wa kwako ulinichiti au vipi? Nataka nitambue, mimi sielewi kuhusiana na huyu mtoto. Simuhesabu bana kama mwanafamilia wangu. Hese, jamaa ilibidi atoe povu jingi sana kwa mke wake, kisha akakisusia chakula naye akasepa. Halafu usicheze na huyu, emu achana naye. Kikanuka pale wakakimbia. Msaidizi wa ndugu mfalme anasema kuwa wamempatia vyote alivyokuwa anahitaji yule mkuu wa miungu. Hasa mbona majanga yanazidi kuongezeka? Hatuna maji ya kunywa, mifugo pamoja na watu wanakufa kweli kweli. Njaa nayo ni kali, maana mazao yamekauka kweli kweli, hakuna hata mvua. Igwe mfalme amedata kweli kweli, kichwa kimeshakuwa kizito, haelewi wafanye kitu gani. Pia yule mganga wao Aziama kakaa kimya, hatoi feedback kuhusiana na miungu. Yaani hakuna jambo lolote lile alilolitenda wala kutamka. Wako wapi wazazi wangu halisi? Da, mzee hajui chochote ise. Ni wapi huko wanapopaita ufalme wa Obodo? Umepajuaje? Umepajuaje huko na ni nani kakuelezea? Yaani mi sitaki mkwazane na mama bana kwa ajili yangu. Ilibidi mzee aanze kumfariji pale mwanae ili mradi mambo yaishe. Asa alipokutana na hawa walinzi wake wakambariki, kisha wakamwagia miuwezo kedekede. Akashtuka kwenye hii ndoto, ila ni uhalisia katika ulimwengu wao. Hapa ana nguvu kweli kweli. Basi bana, akaja kuamuru mvua inyeshe, kwa kuwa yeye anaabudu miungu ya mvua. Baada ya kunyesha pale sana, basi ilibidi ya control ile mvua itulie. Kweli bana, mvua ikatii, ikakata. Akawa anaenjoy kweli kweli kwa nguvu alizokuwa nazo. Wakati hayo yote yanazidi kutendeka, yule Chidela alikuwa anashuhudia yote. Basi bana, akaamini kuwa huyu binti huenda ni mchawi kweli. Huyu baba yake alikuwa anatoka kugema mafuta ya mawese, ila hajaambulia chochote, miti yote imekauka kweli kweli, haizai tena. Kamsi kwa kuwa ana uwezo mkubwa sana, akauamuru mti uliokauka uweze kustawi tena. Kisha akamruhusu baba yake aende akaugeme yale mafuta, maana utakuwa tayari umeshazaa. Mzee hakuamini aisee, Ilibidi arudi tu hivyo hivyo maeneo kishingo upande tu. Chukueni hivi vipande vya fedha, hakikisheni mnaifanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo tunamkamata tu halafu tunampeleka mbali tu, aende mbali na maeneo ya hapa. Hapana, sio. Kamateni, uweni, biashara iishe. Mama anawatuma hawa vijana, hawa washikaji wakamkamate Kamsi halafu amuue kabisa. Kisha akadai kuwa ataongezea hiyo pesa mara mbili yake. Mmoja akasema fresh tu, haina noma. Yeye akaondoka zake. Mbona hukuniambia kuwa wewe ni mchawi? Nilikuona wakati una control mvua. Mama yangu yuko sahihi sana kwa kunikataza kucheza na wewe. Wewe ni mchawi sana. Leo aisee imekuwa siku mbaya sana kwa ndugu Kamsi. Rafiki yake Chidela amemkasirikia kinoma. Akadai kuwa huenda amemloga hadi baba yake, ndo maana anampenda sana kuliko wao. Da, Kamsi hadi huruma aisee. Haelewi afanye kitu gani. Kaa mbali na familia yangu. Kaa mbali na mimi. Mchawi mkubwa wewe. Kisha kakasepa zake. Da, huyu binti ni yatima aisee, aliokotwaga. Ila mengi zaidi tutajua tu huko mbele. Mwamba kuja shambani, mazao yamekauka, yamenyauka kweli kweli. Mvua hainyeshi, ni kitambo sana. Hawawezi wakafanya hata kilimo cha umwagiliaji, maana mto wao umekauka, umeharibika kabisa. Anaona kabisa hii njaa imeshawakumba kwenye familia yake. Msaada mkubwa atakuwa ni Mfalme Igwe tu. Wametua kwa Mfalme Igwe, wanalalamika kweli kweli. Wanawaza wakimbie kijiji, maana mazao yanazidi kukauka kweli kweli. Mifugo yao inakufa, inakosa chakula na maji pia. Watu nao njaa ni kali sana. Maisha yamekuwa magumu mno. Naye ilibidi aelezee kwa upande wake kuwa wameshatoa kafara za kutosha, wamepeleka mazaga mengi sana kwa mkuu wa miungu Aziama, ila hakuna chochote kile kinachoendelea. Ila anawaahidi kuwa atamuita Aziama wajue watatatua vipi hili swala. Basi raia wakaondoka zao. Mzee aliporudi kaja na mafuta ya mawese mengi sana, yani ni tofauti na siku zote ambazo waga anaenda. Hapa anampa maua sana Kamsi kwa kumbariki na kusababisha miti iliyokauka ikachipua tena. Asa, chukua hizi ni za kwako, halafu andaa msosi mzuri sana nile na binti yangu pendwa Kamsi. Yeye akasepa. Hapa alizidi kumjaza hasira na chuki mbaya huyu mama, na vile anavyomchukiaga Kamsi inabidi auawe mapema sana. Asa katika hali ya kushangaza, mlinzi wa mfalme alipokuja kumuita Aziama alimkuta anakunywa maji safi, pia anakula chakula kitamu. Kiufupi kwake hakuna njaa. Mwamba akamjuza kuwa anaitwa na Igwe haraka sana. Akauliza kuna tatizo gani? Akamwambia kuwa watu wanakuja kwa wingi sana pale kwenye falme kulalamika kweli kweli, wanateseka na njaa, hakuna maji wala chakula, mvua hainyeshi pia. Akasema kuwa mnakuja wapo chapu sana. Akaendelea kupata chochote kitu ili tumbo likae mnyama. Hii ndio inaitwa kujijali wewe, hauwazingatii watu wengine. Sasa Chidela alipotulia na mama yake akaanza kumwelezea lile jambo ambalo amelishuhudia kwa ndugu Kamsi, swala la kukontrol mvua. Mama akasema, yani unamaanisha Kamsi ni mchawi? Yani mchawi yuko nyumbani kwangu. Basi ndo maana anamloga baba yako. Sasa lazima ni muharibu, lazima isome namba, lazima atajuta. Sema sasa hivi nimefurahi sana kwa kuwa wewe mwanangu umeniamini na kunielewa kuwa yule pale ni mchawi. Asante mwanangu kwa kunielewa kwa hilo. Sasa wakati jamaa anarudi kutoka kwa Aziama, aliwaza mambo mengi sana kichwani mwake juu alichokiona kwa ndugu Azioma, kwamba watu wanakufa na wanateseka sana kwa ajili ya maji, hamna chakula. Lakini kwa ndugu Azioma yeye anatumia maji safi na chakula kizuri sana. Asa yeye ana chanzo gani cha maji ambacho ni tofauti na cha kwao? Na vipi kuhusiana na chakula, yeye amekitoa wapi? Maana hata mfalme mwenyewe anateseka sana kwa njaa, ila Azioma anakula tu vizuri. Aise, akasema hebu ngoja kwanza nikamjuze mfalme, hili sio swala la kawaida kabisa. Mbona tumetolea kila kitu miungu, kafara, dhabihu zote tumefanya, lakini hakuna chochote kile kinachoendelea. Aziama akasema kuwa miungu hatuwezi kuifosi, yenyewe inajibu kwa wakati, tena wakati ulio sahihi.
Emu, wakati gani huo? Yaani inataka mpaka sisi wote tufe, tuishe wote. Sasa inakuwa inatusaidia nini hii miungu? Igwe akazidi kuwa mkali kweli kweli, foka sana. Ila Aziama akabaki katika msimamo wake kuwa miungu inajibu kwa muda tu, kisha yeye akatoweka zake. Huzuni imezidi kushamili sana maeneo ya hapa. Sasa hivi Kamsi hata akimfata Chidela hawezi kucheza naye tena au kuzungumza naye kwa namna moja au nyingine. Anaambulia patupu tu. Chidela anamkazia kweli kweli, hamtaki, anamfukuza tu. Kamsi kwa unyonge anaondoka zake. Huyu mlinzi mnoko alikuja moja kwa moja mpaka kwa mfalme na kumweleza yote aliyoyaona nyumbani kwa Azioma. Mfalme naye alishangazwa sana na hili jambo, kuwa inawezekana vipi? Aisee, aliwaza sana. Zile plani za kumteka ndugu Kamsi zikawa zinazidi kupamba moto. Mama akamwagiza Kamsi kwa makusudi tu aende kwa mama Azoka akachukue mihogo yake. Kumbe sio hivyo bana. Hii njia aliyoambiwa apite ni ile ile ambayo wale wahuni wamebanisha pembeni. Wakaanza kumsalandia, wakafanikiwa kumkamata aisee, wakamleta huku kwenye maeneo ya kujificha. Akawa anajitetea kuwa wasimuue, wamwache aende zake. Hasa huyu mmoja alikuwa hataki wamuue, labda wakamtupe kijiji cha mbele, alafu wakamdanganye yule mwanamke kuwa wameshamuua. Ila huyu mwingine akawa na kiharaka haraka akasema sio kweli, napenda sana hela yangu. Alipotaka amchome kisu, mwanga wa ajabu ukaanza kumnyonga aisee. Mwamba alinyongwa huyo mpaka akafa. Najua unashangaa kuniona, ulijua nimeshakufa sio? Akaweza kujifanya kama haelewi hivi. Hata baba yake alipokuja akamwelezea kuwa yani huyu alitaka niue mimi. Nini? Alituma vijana waje wanikamate kisha waniue. Mzee akaanza kumkazia mke wake. Tatizo lako wewe unamwamini sana huyu mtoto, kila anachokwambia yani wewe unaamini tu. Mimi sijafanya chochote, nilikuwa nimemwagiza tu mboga zangu. Mboga zangu ziko wapi kwanza? Akaendelea kumkazia. Sasa atamuita shahidi ili aje atoe ukweli mzima. Macho yakabadilika na kuwa mekundu kweli kweli. Akaanza kumuita Amadi. Kimeujiza tu akapigwa na mshtuko wa kuitwa. Akaongoza njia. Alipofika akaanza kutoa vile vipande vya fedha. Wewe mwanamke ni mchawi sana, ulitaka sisi tukafanye dhambi sio? Dhambi ya mauaji. Huyu alitutuma sisi tukamuue huyu binti yako. Mzee alishangaa sana isee. Lijamaa likajielezea kila kitu. Mzee alishangaa mno. Kumbe ana mke mchawi, mke fisadi, mke mkatili, mke muuaji. Akamfukuza atoke zake pale kwake. Hawezi akakaa, hawezi akalala na lichawi. Leo mapema Kamsi kaja kumwaga mzee wake kuwa anataka kwenda kwenye ufalme wao, ufalme wa Obodo. Mzee alishtuka mno na akaanza kudai kuwa huo ufalme ni hatari sana, na ukizingatia yeye ni mtoto mdogo inabidi atulie kwanza. Kama anataka aende akatafute ndugu zake na akajue ukweli mzima kuhusiana na maisha yake, asubirie kwanza, muda bado. Akakubali, akaondoka. Ila baada ya muda mfupi tu wale walinzi wake wakamtokea, wakaanza kumuita na kudai kuwa hivi sasa ni muda umewadia na ni muda sahihi sana wa yeye kwenda katika falme ya Obodo ili akawakomboe watu wa kule. Wakamnyoshea njia ili aongoze. Kwa utiifu mkubwa akaongoza njia, wao wakasepa. Huyu msaidizi amekuja moja kwa moja kwa Aziama, anataka amkague bana, maana amesikia Aziama ana maji safi ya kutosha na chakula kingi. Ila Aziama alimkazia kweli kweli, akamwambia kuwa asifanye hilo jambo anaotaka alifanye, ni bora aende zake nyumbani akalale. Mzee akajifanya na sheria kali sana. Aziama akamkazia kweli kweli na kumfukuza atoke zake, na hawezi akaona kitu chochote kile pale nyumbani kwake. Inavyoonyesha Aziama amejidimbikizia mazao ya kutosha sana, ana chakula kingi sana, anakula na kunywa na kuacha raia wanateseka kweli kweli. Hivyo basi yeye binafsi Aziama ndiye mbaya wetu na muovu, ila hakuna kitu cha kumfanya Aziama kwa sababu yeye ndiye ana uwezo mkubwa sana wa kichawi. Alipofika mitaa ya hapa akawa haelewi aelekee njia gani. Basi bana, wale walinzi wake wakamtokea tena na kuanza kumpa njia ya kufika maeneo, wao wakatoweka zao. Wakati wanapiga umbea kuhusu Aziama, ghafla mwenyewe Aziama akatokea bila stori wala longolongo. Masnichi wote akaanza kunyonga Nyonga kweli kweli. Mmoja akafanikiwa kusepa. Alipofika hapa mbele akakutana na ndugu Kamsi. Rudi ulikotoka, Aziama anaua sana watu. Yeye akasepa zake. Yeye akajiuliza sana, akaendelea na safari. Baada ya kuua akahisi kuna ujio usiokuwa wa kawaida kwenye ardhi yao hii ya Obodo, akatoweka zake. Asa alipokuja mpaka hapa akashikwa na kiu ya maji. Akawaza sana atapata wapi maji, ila akasikia sauti ya mtiririko wa maji, akaona ngoja ajongee aende akayaone. Kufika mtoni akakuta maji yamebadilika rangi, yamekuwa oili kabisa, tena oili chafu. Kuna mdada akaja pale akasema kuwa itakuwa tumepewa tu laana na miungu. Kamsi mzee wa kucontrol maji akayaamuru yale maji yabadilike kutoka kuwa oili yawe safi na salama. Kweli bana, baada ya makeke mengi kufanyika, maji yakabadilika yakawa meupe kweli kweli. Mdada akafurahi sana, akaanza kugusa na kuanza kunywa kwa fujo kweli kweli, maana alikuwa na kiu cha muda mrefu sana. Alitoka nduki aisee ili akasambaze umbea. Alipokutana na huyu msaidizi wa mfalme akampasha umbea. Jamaa likadai kuwa ngoja liende likashuhudie lenyewe. Kweli bana, mzee akamkuta mtoto mdogo. Alipomuuliza kuwa ni yeye ndiye aliyefanya, ndiye mfikisha kwa Igwe mfalme. Mwamba alipotesti maji hivi, ni kweli kabisa yako vizuri. Walipomuuliza amewezaje kufanya haya maswala, anadai kuwa alipata maono juu ya hii tawala. Wakamuuliza mama yake anaitwa nani? Aliposema Adene, mfalme alishtuka sana. Adene ni nani? Wana uhusiano gani na huyu ndugu mfalme? Anadai kuwa Adene alikuwa ni mama mkuu sana wa wachawi. Akaulizwa yuko wapi sasa hivi Adene? Ashakufaga zamani sana. Nini kilitokea kwani? Jamani, kwa pamoja tusikilize stori ya Adene, mama yake na Kamsi. Mfalme anasema miaka kadhaa iliyopita ulitokea msako mkali sana wa kuwasaka ndugu wachawi ukiwa unaongozwa na Aziama. Alikuwa anawachambua wachawi kisha anawaua. Pia alikuwa anawaua watoto wadogo ambao anahisi ni wachawi wanaozaliwa na uovu ndani yao. Kwa hiyo Adene alimtoroshaga mtoto wake, akaja mpaka maeneo ya hapa, akaiombaga miungu imsaidie kumtunzia mwanae, kwa kuwa anaona mtoto wake atakufa bila kosa lolote. Kweli bana, ikatokea pale wakamchukua mtoto wake, kisha yeye akarudi zake. Mtoto alikuja kupelekwa sehemu nyingine tofauti katika ufalme wa Ibuza. Hapa ndo mwanzo kabisa wa kukutana na huyu baba yake na Chidera. Huku upande wa pili, hata alipokamatwa, alipoulizwa kuhusiana na mtoto, alidai kuwa mtoto amepotea. Kwa hiyo alipewaga adhabu kali sana mpaka kuuawa kwake, kwa kuwa walidai yeye ni mchawi. Basi bana, mfalme aliomba msamaha pale kwa ndugu Kamsi. Walidai ni Aziama tu ndiye aliyewadanganya, kumbe alikuwaga anawaua wale watoto ambao alihisi kuwa watakuja kuwa na nguvu zaidi yake. Akawa anadai kuwa anataka aongoze yeye peke yake, kwa kuwa anajua kucontrol mvua. Akaanza huo mchongo aisee, omba sana miungu ya mvua ifanye jambo. Kweli bana, radi zikajipa, mvua ikaanza kunyesha. Furaha na shangwe nyingi sana zikatawala maeneo ya pale. Mvua ilinyesha sana hadi kwa ndugu Aziama, akaizuia mvua. Aisee, dua zikawa nyingi sana. Akatoweka pale, akaja kutokea eneo la tukio. Alipoambiwa kuwa leo ndio siku yake ya mwisho, akachukia kweli kweli, akaanza kufanya shambulizi. Waliminyana kweli kweli pale, minyana sana. Akaishiwa nguvu, akaanguka chini, yuko hoi kweli kweli. Akapigwa moja nzito sana, akaisha kabisa. Baada ya hapo akaita mvua kama kawaida. Mvua ikaanza kunyesha. Wadau walienjoy sana, maana ishu ya mvua ilikuwa ni kitambo mno aisee. Baada ya kuifanya kazi yake ya kumtoa mwovu, alirudi nyumbani akiwa na zawadi kutoka kwa mfalme. Wakakumbatiana pale na baba yake, ni furaha aisee. Baada ya muda, Chidera na mama yake wakafika pale. Mama alikumbwa na gonjwa la ajabu sana, ila ndugu Kamsi kwa kuwa hana roho mbaya wala kinyongo chochote kile, akamponya mamake na Chidera. Akapona maskini, akawa mzima kabisa wa afya. Alishukuru sana.
Na kuomba misamaha mingi sana kwa kuwa alimtendeaga vibaya sana ndugu Kamsi, na kuahidiana kuwa wataishi kwa amani na upendo mwingi. Wakapata kumbato moja safi sana. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Water Goddess. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia movie mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia,